Waliowapigia kura.
Kwingineko, baraza la makanisa nchini NCCK limeirai serikali kupitia bunge la kitaifa na Rais William Ruto kuunda upya tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC ili kurahisisha juhudi za kuwang'atua mamlakani wabunge wanaoenda kinyume na matarajio ya Wakenya wengi. Kupitia kwa katibu mkuu wa baraza hilo Canon Chris Kinyanjui, viongozi hao wametoa miongozo itakayofuatiliwa na wanasiasa watakaohudhuria makanisa ili kuzuia mabishano na mihemko makanisani. NCCK aidha imekashifu vitendo vya polisi kutumia nguvu kupita kiasi.
Uwepo wako upo.
It is especially of concern to us that despite a court order, the military has been deployed in different parts of Nairobi today. We demand that the government commits to obey the law and allow the Kenyans to peacefully express their aspirations. On our part, we are organizing with our member churches to mark 7 days of mourning to remember and honor the young heroes who have died as they exercise their constitutional right to participate in the demonstrations and the governance of the nation. The days of mourning will commence tomorrow, Friday, June 28, and culminate in memorial services in our churches across the country, all the way up to Sunday, 7, 2024. We urge the government, and especially the President and the Minister of Defense, because they are the ones who have done these actions. Kenyans want an assurance that matters to deal with civilians will be dealt with by the Kenya Police Service. And all matters that we know under the Constitution that are to be dealt with by our Kenya Defense Forces then are given to them. And this is our call, and we urge all actors in the country to keep talking about this. We have a major concern because we know that our region, the Horn of Africa, has suffered a lot under security situations where the military comes out and does civilian affairs.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ya baraza la makanisa nchini ndipo napata kopo la maji. Nitarejea baada ya dakika fupi hivi na taarifa zaidi. Endelea kutazama KTN News.